Mfalme. Oh, ninakupenda Yesu, ninakupenda. Siku ya leo nifinyange vile upendavyo, nitumie vile upendavyo Yesu, nitumie upendavyo Mfalme. Ah. Unaweza Yesu. Oh, unifinyange, unifinyange. Yeah. Oh, unastahili Yesu, unaweza Mtakatifu. Unifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakitazama leo wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
Unatosha, hakuna kama Yesu. Ninakuinua, ninakusifu. Nataka tupigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Piga, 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 piga. Nataka usalimie watu wawili, mwambie karibu kwa ibada ya siku ya leo. Salimia, salimia watu wawili watatu.
And worship Him. Tell Him how wonderful He is to you this afternoon, this morning. As we are going to hear His word, just open your mouth to Him in the name of Jesus. Father, we worship you. Father, we honor your name. We give you glory. We give you praise. There is none like you, Lord. You are highly lifted up, Jesus. Have your place in our hearts. Have your place, Lord, in our minds. Have your place, Lord, in this place. Let your spirit move and minister to each and every one of us. We surrender to you, Lord, and we praise your holy name. Thank you, Jesus. Just lift those hands up and tell the Lord, thank you. Mwambie Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Katika jina la Yesu. Mwambie tu asante. Just tell him, Lord, we thank you. I thank you, my Father. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Bwana. Wewe unaweza. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mfalme. Hakuna aliye kama wewe. Tunakuinua zaidi ya miungu yote. Tunakuinua zaidi ya wafalme. Tunakuinua zaidi ya nguvu zote. Baba, wakati una nyakati hii ambapo Mungu wa mbinguni tunaketi katika uwepo wako ili tusikie sauti yako Mfalme, ninaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu akapate kunena na kila moyo katika jina la Yesu. Na nyamazisha masauti mengine yote ambayo yanaweza yakaja kinyume na sauti yako ndani ya mioyo ya watu wako, hata wanaokusikiliza kupitia mitandaoni. Mungu, ninaomba ya kwamba kutana na kilio cha mioyo yao, kutana na kilio cha roho zao. Mungu wa mbinguni ukaweze kuonekana na ukajidhihirishe katika utukufu wa jina lako. Asante Bwana, asante Baba, tunakuinua na tunakusifu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Siwasalimie watu watano tu walio karibu na wewe, waambie Bwana akubariki. Kama umedungwa sindano ni vizuri. Haleluya, uendelee kupona, uendelee kupona katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante waimbaji kwa kutudunga sindano siku ya leo, kwa wabariki. Unapoenda kuketi, wapigeni makofi wanapoenda kuketi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Naweza tukaketi kwa viti vyetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you, Jesus. Tunawashukuru wale ambao wanatutazama kupitia mtandao na nyinyi nyote ambao mko katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Naomba hao watoto wakalishwe chini ili tuwe na utaratibu na mwelekeo katika nyumba ya Bwana. Amen. Haleluya. Kwa wale ambao wanatutazama na sisi ambao tuko katika nyumba ya Bwana, ni wakati mwema ambapo tunataka tulipokee neno lake Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. And I want to believe that now is the time that God is about to minister to us. Now is the time that the Lord is about to release His voice to each and every one of us. Just be attentive, open your heart and your spirit so that God can minister or deposit a word that will benefit you in your life in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Ni maombi yangu ya kwamba ninaposimama mahali hapa Mungu ataweza kunitumia kufikia mtu mmoja tu ama wawili ama watatu ama wanne ambao wana mioyo ambayo iko tayari kuweza kusikia kile ambacho Mungu anataka kunena nasi Asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda ikawa umeyasikia mambo mengi wiki iliyopita ama mwezi huu ulipoanza, but I want us to hear a word from the Lord. I believe that God is ready to minister to your spirit in the mighty name of Jesus. Somebody say amen.
Amen.
Pia nataka tuwapongeze wamama ambao leo dunia nzima ina celebrate the Mother's Day. Hebu tuwaambie wamama, Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Kama umekaa karibu na mama, mtapu kidogo, mwambie pongezi kwa kuwa mama. Haleluya. Sio pongeza mtu kwa kuwa mama. It is not easy to be a mama, a mother. Amen. So waambie pongezi sana kwa kuwa mama. Leo tunakusherehekea. Haleluya. Dunia nzima inasherehekea wamama na sisi tunawasherehekea wale ambao wanasikiliza, wale ambao ni pamoja nasi, mjisikie mmepongezwa kwa kuwa mama katika jina la Yesu. Leo nataka niongee ujumbe ambao nimeupatia kichwa a fresh sound and a new move of God. A fresh sound that will bring a new move of God. Somebody say amen.
Amen.
Yaani sauti mpya ambayo italeta utembeleo wa Mungu katika maisha yako ama katika maisha yangu. Na hii inahitaji tufanye mambo kadhaa ambayo nitakwenda kuyazungumzia, na ili kwamba sauti hii ambayo ninaizungumzia ikaweza kusikika katika maisha yako. Pastor John, kuna kitu inapiga kelele. Sijui kama ni hiyo microphone umeweka hapo au kuna kelele kako mahali. Ningeomba uweze kuangalia tafadhali, na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba we are going to start by reading the Bible in the book of Isaiah. Katika kitabu cha Isaia sura yake 43. Na kitabu hiki ni kitabu ambacho kinazungumzia sana usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe, usitishwe kwa sababu Mungu amekushika mkono. Na katika mistari michache ambayo nitakwenda kuiangalia pale katika 43 mstari wake 18 na 19, I want us to look at that verse, then we can continue in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kama tuko kanisani tutupige amen kubwa. Hallelujah. Now, Isaiah chapter 43, I would want us to read from verse number 10 if you have your Bible. Katika Isaia 43 mstari wake wa 10, kuanzia pale 10 alafu kuendelea. Ningeomba Pastor John unitafutie hii microphone hii uiweke betri alafu unipatie, sababu hii ninasikia kuna kakelele iko nako, na ni vizuri kuwa na sauti iliyo sawa na tutaweza kubarikiwa. Now, in the book of Isaiah, anyone who is there? Huh? Isaiah chapter 43 verse number 10. Isaiah ama Isaia kwa Waswahili. Isaiah chapter number 10, number 43, verse number 10. Isaiah, yes, thank you. Isaiah chapter number 43. 43 verse number, we'll start from verse number 10. The Bible says, "You are my witnesses, says the Lord, and my servant whom I You may know and believe me, and understand that I am He. Before me there was no God formed, neither shall there be after me. I, even I, am the Lord, and beside me there is no Savior. I have declared and I have said, and I have shewed when there was no strange God among you. Therefore, you are my witness, says the Lord, that I am God. Yea, before the day was, I am He, and there is none that can deliver out of my hand. I will work, who shall let it? Who shall let it? Thus says the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel, for your sake I have sent to Babylon, and I have brought down all the nobles and the Chaldeans whose cry is in the ships. Verse number 15. I am the Lord, your Holy One, the Creator of Israel, your King. Thus says the Lord, which maketh a way in the sea and path in the mighty waters, which bringeth forth the chariots and horses, the army and the power. They shall lie down together. They shall not rise. They are extinct. They are quenched as tar. Remember you not the former things, neither consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. You shall know it. I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. The beasts of the field shall honor me, the dragons and the owls, because I give waters in the wilderness and rivers in the desert, to give drink to my people, my chosen. These people are formed for myself. They shall shew forth my praise. But thou hast not called upon me, O Jacob, but thou hast been weary of me, O Israel.
Hebu muulize mtu, wewe umechoka na Mungu? Ha? Wewe umechoka na Mungu? Thou hast not called upon me, Jacob, but thou hast been weary of me, O Israel. Now, we are talking about fresh sound and the move of God. And when we read this scripture in the book of Isaiah, chapter number 43, verse number 9, 18 and 19, specifically 18 and 19, it speaks about us not remembering the former things. Inaongea juu ya kusahau mambo ya kale ama mambo yaliyopita kwa Kiswahili kizuri ama Kiswahili rahisi, ya kwamba tusiyasahau mambo yaliyopita, kwa sababu Mungu anapenda ama anataka afanye jambo jipya katika maisha ya watu ambao amewazungumzia kuanzia mstari wake wa 10, ambapo anasema ya kwamba ye are my witness, ya kwamba nyinyi ni washuhuda wangu, ya kwamba mimi ni Mungu. Praise the name of the Lord. Na hakuna mwingine aliye kama mimi. There is no other one who is like me, neither is there any other who can be compared unto me. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. So, as I am going to share the word today, I want you to put it in your mind that we are sharing about somebody, about God who cannot be likened, God who cannot be compared, God who cannot be created by mere men.
Who cannot be created. The Bible says there was no other God that was formed that was like him. Hallelujah. Hallelujah. Every move of God in your life or in my life, kabla ya Mungu hajaanza kutembea katika maisha yako, number one, you must recognize his supremacy ama sovereignty katika maisha yako. You must recognize his supremacy or his sovereignty. Hallelujah. Yaani kwa njia rahisi ya Kiswahili, unatakiwa umtambue na uweza wake na mamlaka yake na nguvu zake ili aanze kutembea katika maisha yako. Mtu aseme amen. Kama tutaweza kusikia sauti jipya katika maisha yetu au katika our jurisdictions of play, of work, our jurisdictions of businesses, kama tutaweza kusikia the move and the will of God blowing katika maisha yetu, lazima jambo la kwanza tutambue uweza na mamlaka aliyo nayo Mungu katika dunia nzima. Na ndio sababu Isaya anasema ya kwamba hakuna mwingine anaweza akafananishwa naye. In fact, maneno anayoyasema ni kama yametoka kwenye kinywa cha Bwana, maana anasema ya kwamba thus says the Lord. Praise the name of the Lord. Thus says the Lord. Thus says the Lord. Na anasema ya kwamba atakumbuka, atakumbuka, atakumbuka dunia, na kile kitu atakwenda kufanya, kile jambo jipya ataenda kulifanya katika field, ataenda kuleta heshima. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In the field he will bring honor. Wanyama wataweza kupata chakula katika jangwa, zitakuwa na maji, katika milango iliyofungwa itafunguka, na watu wake watakumbuka ya kwamba wao ni wateua wake. Bwana asifiwe sana. I am just laying the foundation of what I want to share today because I want us to understand, praise the name of the Lord, that before God begins to move in your life, in your business, in your ministry, in everything that you do, you must recognize Him as a supreme God, as a sovereign mighty God who cannot be compared with your situation, neither can he be likened to your circumstance. You know, sometimes katika maisha haya tunaishi, when we go through wilderness, we forget about God. That is what he says. We forget about him and we begin to focus so much on the wilderness that we are in. Bwana asifiwe. Yaani tunapoingia katika jangwa, pia mwenzako, tunapoingia katika jangwa huwa tunamsahau Mungu. Haleluya! Na tunaangalia jangwa na macho ya kushindwa. Tunaangalia jangwa kama ni mahali ambapo ni pa kuishia ama ni mahali ambapo tutaishia pale. Lakini Bwana anatuambia hivi siku ya leo ya kwamba yeye anaweza akatengeneza maji katika jangwa hiyo ambayo maybe uko ndani yake. Anaweza akafungua milango katika hiyo hali ambayo unaona ni kama haiwezekani. Sema amen. Sema amen. God always moves with a sound. Wakati wowote Mungu huwa anatembea kupitia sauti. Na wakati nazungumza juu ya sauti, naongea juu ya nini? Ya kwamba Mungu akifanya jambo ndani ya maisha yako lazima itatambulika. Haleluya! Lazima itaonekana, lazima itashuhudiwa, lazima itaongea. Kama ulikuwa maskini, Mungu anapobadilisha maisha yako anakupatia utajiri. Hiyo utajiri utaonekana, itakuwa ni sauti inayoongea bila kinywa cha mtu. Mtu mmoja aseme amen. God always will move. He will always move with a sound. Kila mahali, yaani Mungu hakujangi tu ametulia. Praise the name of the Lord. Anakuja na sauti, na ndio maana unaona katika kitabu cha Yohana wakati ambapo Yesu alibatizwa na malaika, Roho Mtakatifu akashuka.
Kutoka juu mbinguni. Biblia inasema ya kwamba there was a sound, there was a voice ambayo ilisema ya kwamba "This is my beloved son", huyu ni mwanangu mpendwa. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako, Mungu anaweza akakutangaza hata wakati ambapo wewe hujielewi. Hmm? Anaweza akakutangaza, anaweza akapeana sifa zako watu wazibebe. Praise the name of the Lord. Mara nyingine wanaweza wakazibeba kinyume, lakini kuna wakati ambapo unafika kama wakati ule ambapo ulifika katika kitabu cha Esta, ambapo Esta malkia katika nyumba ya mfalme alikutwa na mtu ambaye anaitwa Mordekai, kwa sababu kuna matatizo yaliyokuwa yametangazwa kinyume na watoto wa Mungu ama kinyume na watu ambaye walikuwa wameitanishwa na Waibrania, na kukawa kumepangwa na kumetengenezwa hata mbinu na mikakati ya vile ambavyo wataweza kumalizwa, lakini Mungu naye Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, unapotambua ukuu wa Mungu, lazima Mungu atakutetea kwa njia zake. Haleluya! Ukitambua uweza wa Mungu, mara nyingi unafoka sana na mambo unayoyapitia, unasahau ya kwamba kuna Mungu ambaye Isaia anasema ya kwamba hawezi kufananishwa, hawezi kulinganishwa, hakuumbwa na mwanadamu, lakini yeye aliumba. Haleluya! Sasa ikifika mahali ambapo tunaona huo uwezo, tunaona hiyo nguvu, tunaona hayo mamlaka, ni lazima kutasikika sauti. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza, in the book of First Kings chapter number 18, hii maandiko inazungumzia juu ya Elija na Ahabu, lakini hapa ni baada ya Elija na manabii wa Baali kubishana sana, ni Mungu gani ambaye ni wa kweli? Ni Mungu gani ambaye ako na nguvu? Ni Mungu gani ambaye anaweza akawakisha moto pasipo na kiberiti? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hii hadithi ninapoisoma huwa inanitia moyo ya kwamba sometimes ile mambo tunayozoea ya dunia hii, yale mambo ambayo tunaona na macho yetu, yale mambo ambayo tunajua ndiyo yanaweza kusababisha mabadiliko yawepo, saa zingine Mungu huwa hayaangalii hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Now, Bible talks about Elijah and Ahab. Na Elijah ni baada ya moto kushuka na dhabihu kuchomeka na kuwabeba wale manabii wa uongo na kuwapeleka katika mlima Karmeli. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kuwaua wote akamwambia Ahabu, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumana, kuna dalili lazima mvua inakuja, chakula kitakuwepo. Akamwambia Ahabu, tumana. Praise the name of the Lord. Na baadaye anamwambia kimbia uende nyumbani, kwa sababu kuna sauti ambayo inasikika kwa umbali, kuna sauti ambayo inasikika, ambayo ile sauti inakwenda kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Sema amen. Na akamwambia kwamba tazama, kutakuwa na utele, there will be abundance, mahali ambapo miaka 3 kumekuwa na ukavu, mahali ambapo miaka 3 hakujaonekana mazao, mahali ambapo miaka 3 hakujaonekana umande, mahali ambapo miaka 3 hakujaonekana jibu. Nimekuja leo hii kuambia hivi mpendwa, haijalishi muda ambao umepita ni kiasi gani ukiwa katika hali fulani ya mateso, ninakuja kwa neno la Bwana kukuambia ya kwamba kuna sauti ambayo itaenda kusikika katika jina la Yesu ndani ya maisha yako, na ile sauti sio sauti ya ajabu tu, sio sauti ya vitisho tu, ni sauti ambayo itakuja na mafanikio. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Ni maombi yangu na dua, nilikuwa naomba ya kwamba Bwana, baada ya kusikia neno hili, watu wako wanapofunguka masikio, mnaomba kusikike sauti. Haleluya! Sauti ambayo itasikika kwa hiyo biashara yako. Ah, haleluya! Sauti ambayo itasikika kwa hiyo familia yako, sauti ambayo itasikika kwa hiyo mfuko wako. Sema amen. Sema mfuko wangu utasikia sauti. Haleluya! Sema akaunti zangu zitasikia sauti. Kama una imani, shauri yako. Mwambie mtu akaunti zangu zitaanza kusikia sauti, hata kama We declare by the word of God, sauti itasikika. Mifugo yetu haitakaukiwa. Sema amina. Kwa hiyo akamwambia Ahabu, nenda nyumbani, wacha kuwa na wasiwasi. Unajua kama mfalme leo hii na kuwe kuna shida fulani, kama tuseme sasa rais wetu, kuwe kuna shida fulani katika nchi ya Kenya, yule mfalme hawezi kuwa na amani kama kuna mambo yanaendelea ambayo si mazuri. Praise the name of the Lord. Lazima ako na stress, lazima anakosa usingizi, lazima appetite inakosa. Lakini nabii wa Bwana anasema sasa, henda ule na unywe, kwa sababu kuna kitu kinakwenda kufanyika. Hallelujah. Bible says there was no rain for 3 years. Na nani alikuwa amefunga sauti ya mvua? Nani alikuwa amefunga katika nchi? Huyu huyu ambaye anatumana. Bwana asifiwe sana. I remember, I don't know whether it is on Sunday, niliwaambia kwamba your word carry power. Maneno yako yanabeba nini? Amen. Maneno yako yanabeba nini? Nguvu. Elijah alitumia maneno ya kinywa kufunga mvua, na ni mpaka alipotamka tena, Bwana asifiwe sana, mambo yalibadilika. Leo hii nataka kusema nini? Kama tutasikia sauti jipya ndani ya maisha yetu, lazima imani zetu ziinuke kuliko mambo ya kawaida tunayoyaona. Amen. Amen. Lazima tutembee kwa imani. Pia jirani yako, lazima utembee kwa imani. Wacha kutembea kwa mambo unayoyasikia na kuyaona. Lazima utembee kwa imani. Eliya alipoambia Ahabu akimbie nyumbani, hakuwa ameona mvua, alikuwa ananena imani katika anga. Haleluya, haleluya. Ambia jirani yako, nena imani katika maisha yako. Ah, mbona muongei? Amen. Lazima kusikike sauti kabla ya udhihirisho. Ukiangalia wapendwa, tukiangalia katika dunia pia asilia, kabla hakujanyesha kuna mambo ambayo tunayaona kwenye mawingu, si kweli? Ha? Si kuna mambo tunaona. Kitu cha kwanza tunaona ni nini? Kabla mvua haijaanguka, ni nini tunaona kwenye mawingu? Ha? Eh? Ama swali ya lingine. Kabla mvua haijamwagika, nini huwa tunaona kwenye anga huko juu?
Gurumo, radi,
Eh?
radi, gurumo na rangi kubadilika,
Ati
Lightning, thunderstorm.
rangi nyeusi.
rangi nyeusi. Praise the name of God. Hallelujah. Kabla kunyeshe, kuna ishara huwa zinaonekana kwenye mawingu, na sio zile ambazo ni za kawaida. Sasa hivi ukitoka nje utaona mawingu ya kawaida yako. Bwana asifiwe sana. But mvua hailetwi na mawingu ya kawaida. Haleluya. Mvua inaletwa na mawingu ambayo ni special, ambayo yanakuja yanakusanyika na yanakuwa meusi, kama vile tumeambiwa na vijana hapa, yanakuwa meusi. Haleluya. Nataka kusema hivi, I was feeling this in my spirit. Wakati ambapo unaona mambo yamekuwa ni kama giza, kuna kitu Mungu anataka kufanya katika wakati huo. Wakati ambapo unaona ni kama hauoni mbele, kuna giza totoro katika maisha ya roho, katika maisha ya asili, kuna kitu Mungu anataka kuachilia.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo ukiona kimeumana kuliko awali, jua ya kwamba uko karibu kupata muujiza, uko karibu ninaongea kwa watu walio na imani ya kwamba uko karibu milango kufunguka. Ukiona umekosa, unajua ya kwamba niko karibu kupata. Haleluya! Ukiona milango imefungwa kila mahali, unajua sasa malango ya kitaifa yako karibu kufunguka katika maisha yako. Sema amen. Kabla ya sauti yoyote ile kusikika, lazima kunaanza kuwa na ishara kwenye mawingu. Tumesikia kunakuwa na radi, kunakuwa na ngurumo, Kunakuwa na upepo, amen. Lakini saa nyingine Mungu naye ni wa ajabu, mara nyingine huwa inaanguka paa bila hizo ishara. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilikuwa nasoma andiko hili nikaona na nikawa naangalia kwenye anga za rohoni, nikawa ninaona the reason why mara nyingine Mungu ashtuliwi na hali yoyote ile ni kwa sababu yeye akwendi kama vile tunakwenda kwa mawazo yetu. Praise the name of the Lord. Akwendi kulingana na vile ambavyo sisi tunafikiria. Unaweza ukawa leo hii uko katika nyumba hii, kama unasikiliza kwenye mtandao pale, na kuna mambo ambayo unaona katika maisha yako unashindwa ni nani atayatatua, nitatoa wapi, nitabariki, nitaanzia wapi, yaani hii kitu itaisha namna gani? Let me tell you, there is something that God is about to do in your life as long as you recognize His supremacy and His sovereignty katika maisha yako. Hallelujah. Elijah, when you go read that story from chapter 1, Elijah alikuwa ametishiwa sana. Amen. Alikuwa amedharauliwa sana na manabii wengine. Alikuwa ameonewa sana na manabii wengine. Maana walijiona kwamba wanaposhikana they have the power ya kufanya mambo kuliko Elijah. Praise the name of the Lord. But they did not know. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wameua manabii wengine wote, wamewachinja mpaka nabii Elijah anafika mahali anaona hii chuki imekuwa nyingi, anaenda analala chini ya mti, anamwambia Mungu, sasa ninaomba uniue, ninaomba unimalize kwa sababu nimechoka, ninaona manabii wengine wote wamekufa, ni mimi nimebaki tu. Mungu akamwambia, wewe mzee, kumbuka hivi, wewe unaona vile tofauti na vile ninaona. Unajua kwamba hao wamekufa, lakini mimi niko na wengine 7,000 ambaye hawajainamia miungu ya sanamu. Unajua, nilikuwa naangalia hadithi hii na nikaona ya kwamba matatizo tuliyo nayo, the reason why we don't feel the move of God katika maisha yetu. Kumbuka ninaongea juu ya fresh sound katika maisha yako ambayo itafanya kuwa na mtembeo, upepo wa Mungu unavuma katika maisha yetu. Nikaona ya kwamba the reason why we don't experience the move of God, there are many things that we worship that replace God katika maisha yetu. There are many things that replace God katika moyo wako, even in that business that you are doing. There are many things, hallelujah, that you get yourself into that replaces God. But if you can honor God, hallelujah, if you can recognize His power, it doesn't matter the challenges. Pia jirani yako, haijalishi challenges, haijalishi wale ambao wanashindana na wewe, haijalishi wale ambao wanakimbizana na wewe, as long as unatambua uwezo wa Mungu, Mungu atakupatia ushindi wakiwa tu wamefunga milango na njia. Amen.
Amen.
Wakiwa tu wamefunga malango yote na wamesema sisi tutaungana, wacha yeye akae. Bwana asifiwe sana. Na tunaenda kumaliza yeye, tunakwenda kukanyaga yeye chini. Lakini Mungu naye ni nani? Hebu ambia mwenzako, Mungu naye ni nani? God is not a man. That's why I read that scripture. God is not a man. Nobody can bribe God for you to die. Hakuna mtu anaweza akamuomba Mungu ili uwe masikini. Hata aende kwa mchawi kaburi yangu kakajua yangu kamani. Hata aende wapi, hakuna mtu anaweza simamisha kazi ya Mungu ndani ya maisha yako. Mara nyingine mapepo huwa yananong'ona kupitia vinywa vya watu na yanakuonyesha ya kwamba hautasonga mbele. Wewe mahali umefikia ni kama sasa, ni kama unaenda kuzama, ni kama unaenda kuangamia, ni kama hakuna future ndani ya maisha yako. But I came to announce to you today, mahali ambapo unafika mwisho, hapo ndipo Bwana anashuka na kutenda jambo ambalo litawashangaza wanaokuzunguka. Mahali ambapo unafika mwisho na unaona ya kwamba hakuna matumaini, Haleluya! Songea kwa Mungu, muulize nifanye nini? Amen. Katika Warumi 10 mstari wa 17 inaongea juu ya imani, imani ambayo huja kwa kusikia. Sijui unasikia, umesikia nini? Bwana asifiwe sana. Sijui umesikia nini ambayo kimejenga imani kinyume ndani ya moyo wako. Sijui umesikia nini ambacho kinakufanya unaona ni kama hakuna Mungu. Haleluya. Sijui umepita nini ambayo inakufanya unaona ni kama Mungu alikuacha. Oh my God. Sijui umeona nini hicho ambacho kinakufanya unakata tamaa. Nimekuja nikukumbushe hivi, yasahau uliyoyasikia jana asubuhi, kwa sababu Bwana Mungu wako hako tayari kutenda jambo jipya. As long as you are ready, you will receive it. Aha, naongea na watu hapa. Kama una imani utapokea katika jina la Yesu. Nasema utapokea baraka katika jina la Yesu. Hakuna laana itafaulu kinyume chako, hata kama wataungana na watoe dhabihu, haleluya, zao zitashindwa na dhabihu moja ambayo inaitwa dhabihu ya damu ya Yesu ambayo ilimwagika pale msalabani. Hiyo damu inaponya magonjwa, hiyo damu inafufua wafu, hiyo damu inavunja laana za ukoo zile ambazo umeambiwa ndio zinakutesa. Bwana asifiwe sana. Unajua dunia iko na mambo mengi, huenda ikawa umeambiwa hii ni laana ya kwenu ndio inakusumbua. Ninakuja nikwambie, Yesu Kristo anatosha kuvunja hizo laana hata kama ziko. Unajua wengine wanaambiwa unateseka hivi kwa sababu anti yako alinena mambo mazito kinyume na maisha yako, ndio sababu unateseka hivi. Wewe nataka kukuambia hivi, vile utakaa vizuri kwa Yesu, lakini ukikaa vizuri kwa Yesu hakuna jambo ambalo ni zito ambalo hawezi akalifanya. Hakuna aliyemuumba. Haleluya! Yeye aliviumba vyote, si ndio Biblia imetuambia? There is nobody, there is none like him, neither will there be any who is like him. Sema amen. Sema amen. Number two, fresh sound require a new ear. Fresh sound needs or requires a new ear. Yaani sauti mpya inataka masikio mapya, masikio mapya. Hebu shika masikio yako, sema kutoka leo nipokee masikio mapya yanaweza yakamsikia Mungu. Haleluya! Haya masikio yako yamekuwa yakisikia kinyume, lakini kutoka leo, hebu weka kidole kwenye masikio yako. Ninakuombea, ninakuongelesha mambo ya imani katika jina la Yesu. Nasema weka masikio kidole, weka kidole, hebu yapiga pige kidogo. Sema kutoka leo, sema kutoka leo kwa sauti, masikio yangu yatakuwa ya kusikia sauti ya Mungu peke yake. Nimesikia mengi yakanivunja moyo. Kutoka leo katika jina la Yesu ninakutangazia kama mtumishi wa Mungu, masikio hayo yataanza kusikia mambo mazuri. Umesikia mabaya mpaka umechoka nayo. Ah, haleluya! Umesikia mambo ya masengenyo mpaka umechoka nayo. Umesikia mambo ya fitina mpaka umechoka nayo. Ninaomba Mungu kutoka leo uanze kusikia mambo ya sifa, uanze kusikia mambo yaliyo na neema, uanze kusikia mambo ambayo yatabadilisha maisha yako kuendelea katika jina la Yesu. Now, Matthew 13 verse number 19, the Bible says, "He who has ears to hear, let him hear." Not everyone hears fresh sound. Sio kila mtu anaweza akamsikia Mungu. Sio kila mtu masikio yake yanaweza akasikia mambo mapya. Many a times we allow the past to speak daily in our inner ears. Wacha haya yale ya kale. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia jirani yako muulize ni nini unasikia saa hii na mhubiri anapoongea. Nini unasikia? Ama unakumbuka mahali ulipitia wiki iliyopita? Unakumbuka vile uliteseka? Unakumbuka vile wamekutukana? Amen. Unakumbuka vile wamekusengenya? Eh? Unakumbuka nini? Unakumbuka ndani ya moyo wako? Amen. Can you remember something about Jesus and In your heart. Huh? Unaweza ukasikia kitu ndani ya moyo wako ambapo kuhusu Yesu, yaani Yesu alipita katikati yao. Si usikie tu hata hiyo, hata kama utasikia zingine. Yesu alipita katikati yao na hawakumuona. Haleluya. Si usikie tu ingine, Yesu alilia alipomwona Lazaro amekufa. Sema amen. Si usikie tu ingine, Yesu alitembea juu ya maji. Oh, haleluya. Si usikie tu ingine, alikutana na Bartimayo, akapokea Bartimayo akapokea uponyaji. Si usikie tu mambo ya Yesu, wachana na mambo ya watu. Haleluya. Wachana na mambo ya watu, wachana na historia ikae. Hapa Biblia inatuambia tusahau yaliyopita. Ambia jirani yako, wachana na historia. Kama huyo hataki kusikia, ongea na huyo mwingine, mwambie wachana na historia, andika mpya sasa. Mwambie wewe ukuwe historia sasa. Haleluya, haleluya. Watu wakikuona waanze kusema vile Mungu amekuinua. Watu wakikuona waanze kusema vile Mungu amekusaidia. Watu wakikuona waanze kusema vile neema ya Bwana inafanya kazi ndani ya maisha yako. Eh? Watu wakikuona waanze kusema vile ambavyo ulikuwa chini, lakini sasa Bwana amekuinua. Sema amen. Unajua katika Esther mahali ambapo nilitaja ambapo Esther alipewa habari kinyume juu ya Waibrania, ambapo Hamani alikuwa amesema sasa mimi nitawatundika nyote, nitawaua wote, na huyu ambaye anaitwa Mordekai nitamwanika. Bwana asifiwe sana, nitamnyonga. Kiswahili kizuri, nitamnyonga. Habari za vitisho, Bwana asifiwe sana. Hebu nataka uangalie jirani yako, mwambie unajua, mwambie tu unajua, hata kama umetishwa leo, sio wewe wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kama walikojoa kwa mlango yako wakwambia utajua hujui. Praise the name of the Lord. Eh? Walikojoa usiku bila wewe kujua na wakasema hautaendelea. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba mahali tunakanyaga na miguu yetu tumepewa kupossess, tumepewa kumiliki. So kwa hivyo wewe hata ukiruka hiyo mkojo haiwezi kukukamata kwa njia yoyote. Hata kama watakunya kwa mlango na waachilie maneno waseme wewe utakuwa unanuka kama hiyo mafi yao. Bwana asifiwe sana. I can to tell you today, we have a God who can change your story. Tuna Mungu ambaye anaweza kubadilisha hadithi ya maisha yako, hata kama wamekupana kwenye mti. Praise the name of the Lord. Nilikuwa naangalia mfano wetu ambao ni Yesu Kristo, na nikaona ya kwamba walipomweka Yesu kwenye mti walicheka, wakafurahi, wakasema mwisho wake ni sasa. Alikuwa anajidai kuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa anajidai kuwa ameokoka, alikuwa anajidai kuwa ni mwimbaji, alikuwa anajidai kuwa ni mhubiri. Mwisho wake umefika, lakini hawakujua ya kwamba kumweka Yesu kwenye mti kulikuwa kunapandisha jina, kunapandisha value ya jina yake. Maana watu walianza kusema, uliona vile huyo Yesu amesulubishwa. Hawakujua ya kwamba baada ya hiyo, baada ya kumweka kaburini, haleluya, wanatengeneza njia yake kuinuka kiwango cha juu zaidi. Praise the name of the Lord. I want to assure us today, wapendwa, ambia jirani yako usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Eh? Mwambie hata wakikuacha wote. Hmm? Hata wakikuacha wote, wanasema hata wakikuacha wote, kukuacha hapo kwenye, yaani wamekuacha kwenye moto. Haleluya! Utatoka ukiwa mshindi, kwa sababu aliye ndani yako hakutengenezwa na mwanadamu. Behold, the former things have come to pass. Praise the name of the Lord. In Isaiah 42 verse number 9, behold, the former things have come to pass, and new things I declare before they spring forth, I tell you of them. Kabla hayajatokea haya, ninawaambia. Na leo Mungu alinituma nikuje niwaambie, kabla haujabarikiwa, nikwambie utabarikiwa.
Kabla haujainuliwa, nikwambie utainuliwa. Kabla haujaona hiyo milango imefunguka, nikwambie kuna milango ambayo itafunguka. Kabla haujaona hiyo ushindi, nikwambie kwamba kuna ushindi ambao umetayarishwa kwa ajili ya maisha yako. Hauwezi ukaishi katika kushindwa kila wakati. Kuna ushindi umetayarishwa, na ndio sababu watu wanaingianga kwenye mashindano, aidha ya mtihani ama ya mpira ama ya mbio. Amen. Na wakati niliwaambia, mnaona tumeketi tu hapa, unaangalia jirani yako vile ameketi, unaona ni kama hawezi kukimbia, unaona ni kama hawezi kufanya kitu. Amen. Lakini kuna watu hapa huwezi kuwashinda mbio. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata kama atakimbia aanguke, lakini huwezi kumshinda nini? Amen. Sijui kama unanielewa pale. Yaani Mungu ametuwekea hatima zilizo na tofauti sana, na kila hatima ilipangwa kabla misingi ya ulimwengu. Na ndio maana Paulo anasema katika Warumi ya kwamba those whom he foreknew, he predestined them. Aliwawekea hatima kabla hawajazaliwa. Kuna maisha haujaona. Bwana asifiwe sana. Ah? Kuna maisha haujaona, kuna mahali haujafika, kuna milango haujawahi igusa, kuna mambo haujayashuhudia ambayo yako kwenye njia yanakuja. Si Biblia imesema kabla hayajafanyika yeye anakujulisha, na anakujulisha ili ufanye nini? Anakujulisha ili uyadai, ili uanze kuyaitisha, ili uanze kuyadeclare katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo vimefungwa mahali kwa ajili yako, na Biblia inasema ya kwamba when he opens a door, no man can shut. When he makes a way, nobody can stop you. Now that's why unaona katika Bible there are people who try to take what did not belong to them. Mwisho wao haukuwa mzuri. Lakini wale ambao walifuata sauti, sema amina. Wale ambao walifuata sauti kabla haijafanyika, Bwana akawa amewajulisha. God announces new things before he performs them in your life. Eh? Usingoje akwambie yale ambayo amefanya. Mungu kabla hajafanya jambo jipya katika maisha yako ama katika maisha ya mtu yoyote, awe nabii ama mtu wa kawaida, anamjulisha kwanza, aidha kupitia sauti ya nabii ama kupitia neno lake. Eh? Na ndio maana kila wakati huwa ninawatia moyo, nawaambia jifunze kusoma Bible. Mara nyingine tunachukua hatua zisizofaa kwa sababu hatusomi maandiko yatuelekeze, kwa sababu hatuna muda wa maombi Mungu atupe mwelekeo, kwa sababu hatuna muda wa ushirika na Mungu ili Mungu aweze kutusaidia. Lakini kama tunaweza tukapata muda wa maombi na Mungu, kama tunaweza tukapata muda wa neno, kama tunaweza tukapata muda wa ushirika, basi Mungu atanong'ona kitu katika masikio yetu ambacho kitatupatia nguvu wakati ambapo we are about to give up, we get a new strength ya kuendelea mbele. Sema amen. Hallelujah. Let me tell you this. A new move breaks limits. Kiswahili, move ni nini kwa Kiswahili?
Mwendo.
Utembelee.
Mwendo.
Eh? Eh?
Mwendo.
Ati mwanzo?
Mwendo.
Mwendo. Okay. Mwendo mpya ama mwanzo wa mambo makubwa. Amen. Huwa hauanzii juu, unaanzia chini. Na ndio sababu leo hii, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao wakila avocado huwa wanafurahia? Bwana asifiwe. Wangapi wakikula avocado wanafurahia? Unaipenda. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua process ya kuanzia pale chini ili ule mti ufike mahali uzae, Unajua huo mti umetokana na seasons ngapi? Amen. Unapanda leo alafu unakula kesho? No. Unapanda, kunakuwa na season ya baridi, kunakuwa na season ya jua, kunakuwa na season ya mvua tena, kunakuwa na season ya kiangazi, lakini ule mti unaendelea kuendelea, unaendelea kukua, unaendelea kukua, unavunja protocol zote. Praise the name of the Lord. And by the end of the day unazaa tunda ambalo kila mtu analipenda. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hebu, this is what I want to tell us. That before you enjoy the fruits, kabla hujafurahia matunda, kuna mambo mengi ambayo yatakushusha moyo. Kuna mambo mengi ambayo yatakushusha moyo. Na huenda ikawa hata ukiwa sasa hivi mahali naongea, wale ambao mimi unatazama, hata wale ambao tuko hapa, labda kuna mambo ambayo yamekuvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. This morning, around 6:30, I got a text from one of my bishops, not from within. And the text was very encouraging. Praise the name of the Lord. Praise the Lord.
Amen.
It was very encouraging such that hata kama niliamka ninasikia niko chini, I felt empowered and strengthened that there is somebody somewhere who is thinking about me. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Unajua kitu moja nimekuwa hii wiki nikisikia ndani ya moyo wangu. Mara nyingi unaandikiwa ujumbe na mtu unaochukua tu ni kawaida. Hata saa nyingine haujibu. Bwana asifiwe sana. Hello? But in your mind you should know that chairman, ukiona nimekuandikia message hata kama nimesema Bwana asifiwe, unastahili kujua ya kwamba ninakuwaza na ninakufikiria. And that's why nimekutumia ujumbe. Si kawaida. Bwana asifiwe sana. Hello? Wangapi wamekutumia ujumbe? Bwana asifiwe sana. Unanielewa? Unanielewa? Nakuja hapa nikwambie hivi. Nilikuwa napeana huo mfano ndio nikuonyeshe hivi. Wakati wowote unaona Mungu ametuma ujumbe katika maisha yako, ni kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari 11 ya kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia. Kwa hivyo Mungu anatuma ujumbe katika maisha yako kwa sababu anakuwaza. Praise the name of the Lord. Na Mungu anatuma hiyo ujumbe kwa sababu anakupangia. Akianza kukuwaza, anaanza kukupangia. Lakini kuna kitu kiko hapa. Bwana asifiwe sana. I want to put this statement to you. God will treat you the way you treat him. Sema amen. Maupendezi. Umesikia hiyo? Mungu atakutendea. God, John nisaidie hapa. God will treat you the way you treat him. Ha? Usema aje kwa Kiswahili? Lakini si tunaelewa. Kuna mtu aelewe hiyo ujumbe inamaanisha? Yeah? Basi John anatupatia tafsiri hapa, anasema ya kwamba Mungu atakaa na wewe jinsi unavyokaa na yeye.
Atakutunza vile utakavyotunza.
Kiswahili ingine iko hapo. Mungu atakutunza jinsi unavyomtunza. Sasa hapo si tumetoa pastor hapo. Praise the name of the Lord.
Eh, kabisa.
Hallelujah. Si tumetoa bishop hapo. Si tumetoa deacon hapo. God.
Will deal with you the same way you deal with him. The same honor you give him, it is the same honor he will give you before men. Hata Wilbert amesema amen. The same honor you give God, it is the same honor that God will give you before men. Praise the name of the Lord. Si hapo tumetoa mume wa mtu hapo? Si hapo tumetoa mke wa mtu hapo? Si hapo tumetoa mchungaji? Si hapo tumetoa dikoni? Si hapo tume... The way you treat God, it is the same way God is going to treat you. If you honor him, he will honor you. If you serve him, he will make sure you are served. Hallelujah. If you hey, praise the name of the Lord. If you don't honor, he will make sure that you are not honored. If you are slack, ama kama unazembea katika hali zake, na yeye anahakikisha ya kwamba milango yako inazembea zembea. Praise the name of the Lord. Wale ambao unafanya biashara, wewe ninataka kuongelesha leo, kama vile ambavyo unajitolea kwa biashara yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukijitolea kwa biashara yako na ukose kujitolea mbele za Mungu, mafaida hautaziona ya kutosha katika biashara yako. That is what I was doing. Praise the name of the Lord. Ukimheshimu Mungu kuliko vitu unavyovifanya, naomba huyu mtoto angalie katika jina la Yesu. Wakati ambapo unapomheshimu Mungu kuliko mambo yako mwenyewe, Mungu anahakikisha ya kwamba unakuwa na flow. Praise the name of the Lord. Unakuwa na flow ya baraka. Look at this. Nataka nyinyi ambao wale ambao mko hapa mnafanya biashara, wale ambao mko hapa na mnafanya biashara, nataka uangalie hivi. Wengine mmepea biashara nafasi kubwa sana kuliko Mungu. In fact, ukikutana na mtu wakati ambapo anaenda kwenye biashara na ukutane na yeye wakati ambapo anaenda kwenye ibada, ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu unapata ya kwamba when you are slow doing the things of God, God will make sure ya kwamba biashara yako nayo inakuwa slow, because matumaini yako, mfano tuseme chama ile biashara unafanya, matumaini yako wewe hauna irithi unatumia ili ile biashara iendelee, si kweli? Unamtegemea Mungu, unategemea Mungu akupiganie kwa hiyo biashara, unategemea Mungu alete wateja, unategemea Mungu afanye mambo yote. Hebu nikuulize, wewe unamtegemea kwa hivyo, kwa jinsi hivyo? Sikuongei hivyo kwa sababu ati nina wewe ninaongelea na kupatumia kama mfano. Bwana asifiwe sana. Ni ya kwamba mambo yote yako wewe umeyatilia maanani kabisa, lakini Mungu huyu ambaye unataka akupiganie, si ndio? Si ndio unataka akupiganie, si ndio? Haleluya. Unapatikana wakati anakutaka. Huyu Mungu ambaye unataka akubariki, wewe unabariki kazi yake. Huyu Mungu ambaye unataka akupiganie vita za wachawi na washirikina, wakati watu wanapeleka dhabihu zao kwa hao waganga na wachawi, wewe umejua siri ya kuleta kwenye madhabahu ya Mungu? Ha? Sijui kama hii ninaongea, hii nilikuwa naifeel tu na nikasikia tu kuja niseme. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mara nyingi tunamtegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu huwezi kujua. Eh? Sijui kwa nini hii kitu ya kukojolea kwa milango ya watu ilikuwa ninasikia sana. Eh? Unapata ya kwamba ukifunga ule mlango kuna watu wanakuja pale wanakojoa. Asubuhi unakuja unakuta tu maji, unafikiria ni kawaida na ni makojoo, lakini yale makojoo yamefanyiwa maagano. Mara nyingine unakuja unapata tu maji uchafu uchafu. Na wewe Mungu unayemtegemea unakwenda kwake ukiwa very, yani slack, yani umeslack sana, umekuwa mtu ambaye haujajitolea kabisa. Unafikiria Mungu ataonekana kabisa katika hiyo biashara, ndio atakubariki, lakini kwa viwango, kuna viwango hautapita, kuna viwango ambazo hautavuka. Lakini anasema ya kwamba yeye ni Mungu, hakuna Mungu ambaye hajaumbwa na mtu, Mungu ambaye hawezi kulinganishwa, Mungu ambaye hawezi kufananishwa, anaangalia moyo wako. Unaweza tukadanganyana hapa mimi na wewe, lakini Mungu anatuangalia, anajua. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naweza nikakwambia njoo kanisa mapema na ukaniambia niliamka, watoto wakafanya, watoto wakafanya, Mungu alikuwa pale, alikuwa anaangalia. Praise the name of the Lord. Alafu kesho asubuhi mnaamkiana na yeye, haone vile ambavyo utadili na Bwana asifiwe sana. Are we together? Kabla ya sauti mpya isikike katika maisha yako, lazima ujialign na Mungu. Sema amen. Wakati ambapo sauti inaposikika, the new sound inaposikika katika mji, katika maisha ya mtu, kuna vitu inavunja. It breaks limits, inavunja vizuizi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kuna kitu nitakwambia tu baadaye kidogo, lakini nataka usikie. When the wind comes, like now in the book of Acts of the Apostles, chapter number 2, where it talks about when the apostles were in the upper room, the disciples were in the upper room, walikuwa kwenye chumba cha juu, they were worshiping, they were praising, they were dedicated to God, and the wind began to move. Wind ikamove, upepo ukamove, wakasikia sauti. Wakati hiyo sauti iliposhuka pale, what happened? They began to speak with new tongues. They began to speak with languages that people understood, but they did not understand what they were saying. But the people outside there knew what they were saying. Some of them were hearing them speak in Greek. They were hearing them speak in their own languages. But here inside, there was a wind that came like fire upon them, and they began to speak in tongues. I want to say this. When the church receives the new sound of God and the Holy Spirit, there are new things that are born in that church. There are new things that are raised in that place. Fear is broken down. Sema amen. Sema amen. There is a release of boldness. Kuna ile kuachiliwa ujasiri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ujasiri unaachiliwa. When that fresh fire comes upon you, it breaks all kind of limits, all limits. Vifungo vile ambavyo unasikianga ni kama vimekufunga, vinakatika. Praise the name of the Lord. What am I trying to tell us today? I am trying to tell you that when you recognize the supremacy of God and His sovereignty, hallelujah, ukuu wake na mamlaka yake na nguvu zake, alafu unajiachilia kwake, unaanza kusikia vitu mpya katika maisha yako, unaanza kuona vitu mpya katika macho ya rohoni, unaanza kuona mambo, haleluya, unaanza kupokea upako mpya kila siku, eh? Unaanza kusikia kitu kipya ndani ya maisha yako. Mimi niko hapa nikufundishe na nikwambie kile ambacho Bwana anasema saa hii kinaweza ikachukua masiku ili kifanyike ndani ya maisha yako. Kuna wengine kinaweza ikachukua miaka ili kifanyike, lakini you will need to remember that the Lord spoke in your life. Katika jina la Yesu, sema amen. Now in Corinthians, 2 Corinthians chapter number 5, verse number 17. 2 Corinthians, let me see. 2 Corinthians chapter number 5, verse number 17. The Bible says, if any man, tell your neighbor, if any man. Hata kama hujui Kizungu, si umwambie tu, manake mimi nakwambia. Umwambie tu hivyo mimi nasema. Hata kama hujui, mwambie tu hivyo mimi nasema. If any man. Nataka wote tuseme pamoja. If any man. Kabla tuendelee, mwambie you are one of those men. Hallelujah. If any man or if anyone is in Christ Jesus, he is a new creature. Mwambie mwenzako, you are a new creature. Talk to somebody, mwambie you are a new creature. Hallelujah. Mwambie all things should pass away. Mwambie kwa ile lugha ya saa hii, mwambie all things must pass away katika maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. Beyond. Mwambie hivyo na kama mhubiri, inua kidole.
Mwambie, behold, all things become new. All things become new. If anyone, not a specific group of people, if anyone is anyone. If anyone, even watoto, if anyone is in Christ Jesus, he or she is a new creature. Behold, the old things have passed away. Everything becomes new. Sema amen. Sema amen. Can we do some declaration here and declare from today in the name of Jesus, all my things becomes new. Hallelujah. Kila kitu kwangu kinafanyika kipya. Mambo yote ya kale yanapita. Tazama, kuanzia sasa nitatembelea kwenye njia mpya. Biashara yangu imekuwa mpya, familia yangu imekuwa mpya, roho yangu imekuwa mpya. Nitafikiria mambo mapya. Nimekosa yale niliyakosea, nikayabeba ya zamani. Kutoka leo Kristo ayafagie yote kwa maisha yetu. Let the Lord sweep out of our lives. Tuseme amen. Hallelujah. Si tuanze kuimba nyimbo ya sifa katika maisha yetu. Tumeimba nyimbo ya kulalamika, nyimbo ya kushindwa, nyimbo ya mapepo, nyimbo ya shaitani, nyimbo ya malaana. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa wewe. Tumeimba nyimbo ya kukosa pesa muda mrefu. Jehova Mungu ndio mwenye fedha na dhahabu, na atupatie kuanzia leo. Ninaongea na watu hapa, wacheni na mtoto, msikilizeni hapa, ninaongea kiroho. I am now in the spiritual office of a prophet and I want to declare that behold, all things are becoming new. Ninasema kila mtu niangalie, wachana na mtoto, mambo yanakuwa mapya. Spiritually, I want to declare that from today, in the mighty name of Jesus, tunaanza kutembea kwenye barabara mpya ya kiroho, katika asilia pia barabara mpya. Biashara zetu zitainuka kwa kiwango ambacho shetani hataweza kuzileta chini. Biashara zetu zitainuka kwa kiwango ambacho mchawi na mganga hawezi kuzileta chini. Maisha yetu yatabadilika kiwango ambacho laana za waliotulaani haziwezi kupenya. Ninasema haziwezi kupenya. Tunatangaza kwenye anga na kwenye maisha yetu ya kwamba kutoka leo mambo yote yanakuwa mapya. Haleluya. Haleluya. Ambia jirani yako upende usipende, mambo yanakuwa mapya. Ha? Haleluya. Mimi nitaanza kuimba nyimbo mpya. Nitaanza kuimba nyimbo mpya, nyimbo iliyojaa ushuhuda. Ambia jirani yako nyimbo iliyojaa ushuhuda. Umeongea juu ya shetani miaka nyingi, sasa hata kuongea juu ya Yesu. Umeongea juu ya laana za ukoo kwa muda mrefu, sasa anza kuongea juu ya matendo mapya ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Maana kiumbe kinapofanyika kipya, mtoto anapozaliwa huwa ajijui, ajielewi. Hata kama ako uchi, yeye ajali. Hata akigonjwa barabarani, yeye ajali. Lakini anapokuwa mtu mzima, anaelewa mambo kiutu uzima. Na ninaona leo katika jina la Yesu kuna kiwango Bwana anatupandisha ambapo tunaanza kuona mambo kiutu uzima katika ulimwengu wa roho. Tumeona mambo kama watoto katika ulimwengu wa roho muda mrefu. Sasa tumefika kiwango ambapo tunaanza kuona mambo kiutu uzima katika ulimwengu wa roho. Tunaanza kuona baraka, tunaanza kuona ushindi, tunaanza kuona milango, tunaanza kuona baraka, tunaanza kuona kibali, tunaanza kuona uponyaji, tunaanza kuona ushindi, kwa sababu aliye ndani yetu ametuhakikishia ya kwamba mambo yatakuwa mapya. Si uniambie amen kama unanielewa. Mambo yawe mapya. Ambia jirani yako mambo yawe mapya. Hata kama unasikia umezembea katika imani, mambo yakuwe mapya. Isaya 40 inasema hivi, mstari wake wa ngapi? Isaya 40 inaongea juu ya Mungu kufanya upya nguvu zetu. Haleluya. Kufanya upya nguvu zetu. Hata kama tukikimbia hatutachoka, tutafanywa kuwa kama vijana. Sema amina. Sema amen. Hebu tusome Isaya 40 pale 3. Isaya 40 pale 3 inapoenda kumalizia katika jina la Yesu. Fresh sound huwa inaleta wimbo mpya. Ukianza kusikia mambo tofauti,
Ukianza kupata ufunuo tofauti, unaanza kuwa na wimbo katika moyo wako. Sema amina. He has put a new song in my mouth. Praise to God. You cannot sing yesterday's song and expect today's move. You cannot sing yesterday's song. Huwezi ukaimba wimbo wa jana na ukatarajia ushindi wa leo. Bwana asifiwe sana. Lazima uimbe wimbo wa leo ukiaminia Mungu kwa mambo ya leo. Kila asubuhi unapoamka, wacha kuangalia vile ulifunga jana. Haleluya. Amka leo ukitangaza, this is the day. This is the day. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. This is the day. This is the day. Hallelujah. Sio lazima uimbe vile wanaimba. Praise the name of the Lord. This is the day. As I walk, this is the day. I declare my day is favored. My day is blessed. My day will open doors for me. My day will shine light where there is darkness. My day will open doors for me. I will see the Lord today. Yesterday the devil was on my neck, but today I shake him off by the power of the Holy Spirit. And I declare as a son of God, as a child of God, this is the day that God has made. I will rejoice and be glad in it. There will be no sorrow, no pain in my day. Hallelujah. Ambia jirani yako anza kuimba wimbo mpya wenye ufunuo. Hallelujah. Now, how can you forget about the former things? How can you forget about the former things? Only one thing you need to do. In the book of John, chapter number 8, verse number 32, Biblia inasema ya kwamba you will know the truth, and the truth will set you free. Utajua ukweli, naye ukweli utakuweka huru. Na again inasema ya kwamba whoever the Son of Man of God has set free, he or she will be free indeed. That's why I come with this message today. Let us trust in the Lord. Let us put our hope in God. No matter what we go through, no matter what we are facing, no matter what the hindrances are, let us stick in the name of the Lord. And by doing so, we will sing a new song in the land of the living. The Bible says in Isaiah 1:18-19 that if you are willing and obedient, you shall eat the fruit of the land. Leo nimewaambia maneno ya Mungu. Simama katika miguu yako katika jina la Yesu. I want you to declare what you've heard, what you've heard, what you've received. Not everything ambayo imepita yote ni yetu. There are things that God has spoken to you. Can you stand with that word and declare kutoka leo katika jina la Yesu, hii ndio neno langu Mungu umenena nami, nitaibeba. Hata wale ambao wanatuangalia kwa mtandao kama wapo, ninaomba tu mahali ulipo, mwambie Bwana, neno lako limenena nami. Maana kabla haujafanya unanijulisha, kabla haujafanya unaitamka kwangu, unanifanya nijue. Na leo nimejua ya kwamba wewe ni Mungu, hauwezi kulinganishwa. Leo nimejua wewe ni Mungu, unaweza ukaweka jangwa iwe na maji. Leo nimejua mahali ambapo kuna ukavu unaweza ukasababisha kukawa na mazao. Leo nimejua. Come on somebody, lift up your voice to God and tell him today I have understood. Leo nimejua, leo nimejua, leo nimejua. Open your mouth, open your mouth, open your mouth. Open your mouth and talk to God. Open your mouth and talk to Him. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Somebody pray, somebody pray. Somebody pray, somebody pray. Lift up your hands and declare now in the mighty name of the Lord. Tune your ears to the Father. Tune your ears to your God. Tune your ears to Him. In the mighty name of the Lord. Raposha Yando Sakabana. Mwambie Bwana, remove the whole limitation. Remove the whole limitation. Remove the whole limitation. Release a new move in my life. Release a new
Remove the old limits in my life, in my business. Oh, Shabada, Kayarabo Sekereba, Rinda Gabo Sakataboya, Rianda Rabo Sekereba, Randa Barabo Sakarabaria, Rianda Rabo Sendereba, Rokadia Mashara Balaga, Entadada Magande, Lebadagada, Shandararaba. Hey, tell the Lord to remove all limits in your life in the mighty name of the Lord. Let a new sound from heaven shift my season in the name of the Lord. Let a new voice, a new sound from heaven shift my season, shift my time. Oh, Shabara, Kabora, Maragada, in the name of the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Father, I honor you. Father, I magnify you. And Father, I bless your name. Yes, He is our God. He is God who is able. Ando Shalimagada. Irabo Shalimagadabosha. Randa Bazena Rabadia. Lift your hands to God in the name of Jesus. Oh, mighty Father, inua hiyo mikono mbele za Bwana as I make a prayer for you. In the mighty name of Jesus, we lift our hands as we believe for a total healing, as we believe for a total shifting in the realm of the Spirit, in the mighty name of the Lord. Father, in the name of Jesus, I bless your people according to their faith through your word. The Lord, from today, they are going to tune their ears to hear a fresh sound from you in the name of the Lord. That from today, they are going to tune their ears to hear a fresh sound from you, Lord. God, I pray in the name of the Lord, may you remove any old limit in the mighty name of Jesus. From this moment, I declare a new thing in their life. I declare a new blessing, a new release. Oh, the favor of God. Release a new move in their lives. Release a new move in their families. Release a new move in their businesses. Whatever they touch, may there be success and prosperity in the mighty name of the Lord. Let the sound from above shift their season, shift their season, shift their season. Those who are in the season of mourning, crying and weeping every moment, I declare the word in the book of Psalms that weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. I declare joy and peace, joy and prosperity upon their lives in the name of Jesus. Father, I honor your name. Father, I glorify. I know that God, you are my God. You cannot be compared. You cannot be likened. Father, you cannot be likened. You cannot be compared. Father, you cannot be compared. I surrender these people to you. And even those who are watching us online, Lord, you do a new thing in their lives, oh God. Let there be a shifting in their story. Let there be a shifting in their season. Let there be a shifting, Lord, in whatever they do, in the mighty name of the Lord. I bless them now through your word, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And I pray that, Lord, even as they connect with this grace through their giving, their sacrifices, their tithing, O Lord, may you bless every giver according to your riches and glory. I bless them, Lord, and I declare as they give, their week will be prosperous. As they give, their week will be successful. As they give, their week will be full of fruits in the mighty name of the Lord. Receive their sacrifices, receive their offerings, and Lord, I declare I decree today, the Lord, their Monday is blessed, their Tuesday is blessed, Wednesday is blessed, their Thursday is blessed, Friday is blessed, Saturday is blessed, and Sunday is favored. As they come before you, the coming Sunday, Lord, to lift their voices and even to sacrifice again, may you bless them. Mighty God, bless them. Fight their battles. God, give them victory. God, give them success. May there be a new thing in their lives in the name of the Lord. We glorify you. We honor you. In Jesus' name we pray and we believe. In Jesus' name we pray and we believe. Amen and amen. The Lord God bless you. The Lord be with you. The Lord do you good in the name of Jesus. Those who are watching us, can we appreciate those who are watching us online?
In the name of the Lord, may God bless you. Even as you give your offerings, and the Lord will bless you. As I normally say, if you would like to worship with us, we are in Kirigiti, Kiambu, near Kirigiti Stadium. You can call the numbers on your screen or find your way to the church, and God will bless you. Thank you so much. God bless you and God be with you. You can send your offering through the numbers, the paybill, the Remit, and God will bless you. In Jesus' name, amen and amen. God bless you. Amen.